Okay, nam, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 29 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2023, napenda kuweza kukukaribisha kuweza kukujuza kile kilichoweza kutokea hususan katika upande wa elimu hapa nchini Tanzania, ambapo tumeshakuletea matokeo ya kidato cha pili. Sasa leo hii mezani tuna matokeo ya kidato cha nne, hivyo yaweza kutangazwa na sehemu ya 333 yafutwa na wanne waandika matusi. Ni katika muktasari wanasema kwamba hili ni baraza la mitihani la Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne uliofanyika Novemba tarehe 14 hadi Desemba tarehe 1 mwaka 2022 Tanzania bara na visiwani, huku likifuatiwa na kufutwa wanafunzi 333 kwa ajili ya udanganyifu. Na jiji la Dar es Salaam, Baraza la mitihani la Tanzania NECTA limeweza kutangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne uliofanyika Novemba tarehe 14 hadi Desemba tarehe 1 mwaka 2022 Tanzania bara na visiwani. Na hivyo akizungumza leo na Ngosha TV, kaimu katibu na mtendaji wa NECTA Athumani Amasi amesema kati ya watahiniwa hao ni mmoja ni wa Maarifa QT na 332 watahiniwa wa shule. Na hivyo baraza limefuta matokeo ya watahiniwa 333 kwa kufanya udanganyifu. Katikati yao mmoja ni mtahiniwa wa Maarifa. Mtahiniwa wa Maarifa na 332 ni wa shule, ameweza kusema tukimnukuu. Ametaja watahiniwa wengine waliofutiwa matokeo ni wanne ambao wameandika matusi katika mitihani yao. Na kwa mujibu wa Amasi, vituo vitatu vimefungiwa kufanya mitihani baada ya kudhibitika kupanga na kufanya udanganyifu. Na amevitaja vituo hivyo ni Andrew Father Memorial cha Kinondoni jijini Dar es Salaam na Cornelius cha Kinondoni na Mnemonic Academy cha halmashauri ya mji Magharibi visiwani Zanzibar. Katika matokeo hayo, Amasi amesema kati ya watahiniwa wenye matokeo na sawa na asilimia 87.79 wameweza kufaulu kwa kupata madaraja ya kwanza hadi la nne, na ameeleza ufaulu huo umeongezeka kwa asilimia 0.49 kutoka wa mwaka jana ambapo watahiniwa ni kadhaa, na amesema ni sawa na asilimia 87.30 waliweza kufaulu. Hayo ni matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2023. Hivyo katika muktasari, kule Dar es Salaam, Baraza la Mitihani la Tanzania NEC limeweza kutangaza matokeo ya mitihani ya kidato cha nne uliofanyika Novemba tarehe 14 hadi Desemba tarehe 1 mwaka 2022 Tanzania bara na visiwani. Hivyo matokeo hayo yametangazwa leo siku ya Jumapili Januari 29 mwaka 2023 na makao makuu ya NECTA jijini Dar es Salaam, na kaimu katibu mtendaji wa baraza hilo Athumani Amasi ameweza kutupatia hayo matokeo. Katika habari picha nadhani unaiona hiyo ni fasi ambayo ni chati ambayo ya National Examination Council of Tanzania, utaweza kuipata hapo na kuipitia taratibu hapo kama unavyoiona imeweza kujiandika hapo. Hivyo unaweza ukaizoom katika simu yako, basi utaweza kupata kiundani zaidi na kuweza kufuatilia kile kinachoendelea lakini katika Ile kujikumbushia tu kuhusu haya matokeo. Tukiweza kujikumbushia tu kuhusu haya matokeo. Hivyo baraza la mitihani, kumbuka, limeweza kuwafutia matokeo baadhi ya shule na wengine wameweza kufutwa kutokana na kwamba wameweza kuandika matusi katika mitihani hiyo. Sijui imekuwaje, lakini matokeo ya kidato cha 4 yameweza kutangazwa na 333 yameweza kufutwa na wengine 4 wameweza kuandika matusi katika mitihani huo.